Mkwe, mkwe, tafadhali njoo. Mkwe, tafadhali nisikilize mimi. Mimi ndio kichwa cha hii familia. Mmeo ni mwanangu mimi. Ndoa ni hiari kati ya mke na mume. Kupata watoto ni baraka, ni majaliwa ya Mwenyezi Mungu. Na wewe bado ni mdogo sana. Omba toba kwa Mwenyezi Mungu na imani atakujalia, na wewe utapata watoto na mimi nitakuwa na wajukuu. Tafadhali achana kabisa na mambo aliyokuwa anakuambia mama mkwe wako. Binadamu wa aina ya mama mkwe wako Mwenyezi Mungu aliwaumba wapo. Usisikilize maneno yake, nisikilize mimi baba mkwe wako, tafadhali.
Karibuni sana.
Asante.
Ila mmekuja sawa, lakini nimepigiwa simu kwamba kuna mgonjwa mwingine amezidiwa zaidi. Kwa hiyo nawaombeni mje kesho.
Kwa hiyo baba, tuje saa ngapi? Au tutakupigia simu?
Mje saa 4, saa 5.
Sawa.
Karibuni vijana.
Asante.
Aha.
Mtaalamu, kama nilivyojitambulisha awali, mimi naitwa Imani. Nilipewa namba yako na shangazi yangu. Akaniambia kwamba wewe unaweza kutusaidia kwa sababu umemsaidia yeye kwenye vitu vingi sana, na mimi mwenyewe nimeona mambo yake mengi sana anaenda. Kwa hiyo nikafanya maamuzi ya kukupigia ili niweze kuonana na wewe, na nashukuru Mungu niko hapa hivi. Kwa hiyo naomba mtaalamu unisaidie kwa sababu mimi nyumbani kwangu kuna waka moto sana. Yaani nyumba ni ya moto. Mume wangu analalamika kila siku, tatizo ni moja tu linalonisumbua mimi, mtoto. Na hilo ndo limezalisha migogoro mpaka mama mkwe wangu anaongea vibaya, mpaka naumia, yani naumia mtaalamu. Mpaka nakuja hapa ni kwamba yamenifika shingoni. Naomba unisaidie mtaalamu.
Hilo ondoa shaka. Na wewe binti je?
Asante. Mimi naitwa Mwashabani. Mtaalamu, shida yangu kubwa mimi ni mtoto. Nimeteseka sana, nimehangaika sana. Nyumbani kwangu sina amani. Nimeshatafuta mbinu mbadala lakini nikakosa. Kwa hiyo kiukweli naomba nimekuja kwako, naomba unisaidie.
Sawa. Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kuna wengine walikuja wamefanikiwa, wamepata watoto, wakaniletea watoto nikacheza nao. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Sawa, nashukuru sana.
Ila kuna masharti. Mnaweza kuwa machizi.
Machizi?
Samahani mtaalamu, moja tunataka tuzungumze.
Wewe umemwelewa yule mzee?
Mimi sijamuelewa elewa.
Yaani tuwe machizi, si ndio?
Yaani anamaanisha kwamba tuokote makopo, sijui tutembee uchi. Ka.
Daimani, mimi sijamuelewa kabisa, yani siafikiani na hilo swala. Labda kama wewe unakubali ni wewe, ila mimi hapana.
We. We. Hapana we, kwa machizi? Ah, sio kweli.
Yaani tuokote makopo barabarani?
Ah ah. Ah, mimi mwenyewe amenichanganya mdogo wangu, amenichanganya, amenivuruga.
Hapana.
Yaani hapa yenyewe nishavurugwa yani.
Hapana. Sikushauri Daimani, tuondoke.
Ah. Sio tumwage kwanza?
Tuondoke. Ah ah, achana naye wewe, tuondoke. Wewe unataka kuwa chizi?
Hapana.
Hakuna kinachoshindikana chini ya jua. Kuna wengine walikuja wamefanikiwa, wamepata watoto, wakaniletea watoto, nikacheza nao. Kwa hiyo msiwe na wasiwasi.
Sawa, nashukuru sana.
Ila kuna masharti. Mnaweza kuwa machizi?
Machizi?
Udongo toka umeushika. Sidhani kama hata umekula. Umekula kidogo. Alafu Imani. Imani. Mke wangu. Mke wangu.
We.
Ah, jamani. Tuko wote kweli hapa?
Unajua nasikia tu maumivu ya tumbo
Wapi panauma?
hapa hivi.
Hapa. Limeanza saa ngapi?
Muda mrefu tu nilikuwa nasikilizia maumivu.
Ulikula nini mchana? Sio kama umekula kitu kibaya.
Kama
Inauma sana.
yaani linakata linatulia, linakata linatulia.
Pole mke wangu. Unajua nini? Hata hivyo kwa wanawake tumbo kusumbua mara kwa mara ni kawaida. Hasa kwa nyinyi ambao hamjabarikiwa kupata watoto. Sawa? Lakini usijali, itapoa sawa.
Sawa.
Sikia. Lakini Imani mke wangu, bado nafsi yangu inaendelea kuwa na wasiwasi. Ni tumbo tu au kuna jambo lingine unanificha?
Shikamoo Daimani.
Marahaba, za kwako?
Nzuri, mzima.
Mzima, niambie.
Nzuri. Hivi unajua nimetoka nyumbani kwako? Nimekuja nyumbani kwako asubuhi na mapema. Nikakusubiri nikaondoka. Nikarudi tena nikakuta milango imefungwa. Na sasa hivi ninavyoongea hapa, nimetoka nyumbani kwako.
We. Ndugu yangu, nimetoka asubuhi na mapema nyumbani kwangu bado giza. Na hivi unavyoona ndo narudi kwangu.
Ndugu yangu, kuna dili gani asubuhi asubuhi hii?
Ah. Nilienda huko.
Wapi?
Ah. Kuna mahali nilienda, yani sijui nikwambieje. Bwana, nilienda kwa Mzee Jongo.
Mzee Jongo?
Mashabani, najua kabisa nini unajifikiria hapo. Ila mimi mpaka nimeamua kwenda huko, jua kabisa nimetafakari. Nimewaza, nikaona kuna umuhimu wa mimi kwenda. Mashabani, mimi nimechoka. Yaani itoshe kudhihakiwa, kusemwa, kufanya nini kila siku mambo ni sisi tu kusemwa. Mimi binafsi nimeamua kufanya maamuzi mdogo wangu. Ndio kama unavyoona nimeenda, niko tayari kwa lolote. Yaani siwezi nije nizeeke mimi sina mtoto. Nizeeke mimi mpaka ningie kaburini sijapakata mtoto. Hapana Mashabani. Mimi niko tayari hata kwa chizi. Yaani niko tayari. Niliwaza sana lakini nimesema haina pote ya pote. Acha tu liwalo na liwe.
Hivi Daimani, kwa akili zako timamu na wewe umekubaliana na hili swala? Na wewe umekubali kuwa chizi? Hauoni machizi wanavyohangaika barabarani? Wanakula vyakula vichafu. Haujisikii vibaya? Unaonaje majirani wakikuona unakuwa chizi, ndugu zako waliozaliwa tumbo moja?
Sasa mbona kama vile unataka kunipangia maisha yangu? Ha?
Oh.
Haya ni maisha yangu Mashabani, mimi nimeamua ndio itakavyokuwa. Yaani nimesema liwalo na liwe. Kwani uchizi ni kitu gani? Au machizi sio binadamu? Si binadamu wanaishi. Acha liwe tu.
Vipi? Vipi? Mbona si ungeenda kusuka au ungemleta msusaji akusuke hapa? Eti. Mke wangu. Imani. Niambie basi una tatizo gani? Mimi nafikiri kipindi hichi ni kipindi cha faraja mimi na wewe mke wangu. Kipindi cha furaha ambayo tumeipigania miaka mingi. Imani.
Nafurahi tu mume wangu. Sio kwamba eti yani niko vipi? Yani nafurahi, nafikiria kuhusu mtoto wetu.
Hapana,
Kweli, yani siku atakayozaliwa nahisi. Yani najisikia hadi kupata machozi ya furaha kwa sababu naona itakuwa ni sherehe kubwa. Yani si mama mkwe, baba mkwe, yani watafurahi namna gani?
Sawa kama ndo unachokiwaza hicho. Lakini ulikuwa ni wasiwasi mkubwa sana.
Hamna.
Kwa sababu toka umebeba huo ujauzito, sikuoni ukiwa na amani, sikuoni ukiwa na furaha. Muda wote umekuwa ni mtu wa huzuni tu. Lazima niwe na wasiwasi na wangu. Ila kama unawaza kuhusu mtoto wetu, basi naamini hiyo furaha ambayo utakuwa nayo ulimwengu mzima utashindwa kuibeba. Nakupenda mke wangu.
Nakupenda pia Banji.
Nikusuke. Ngoja kwanza. Muda tu unao.